Imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Katika mkoa wetu wa Mbeya tulikuwa na uchaguzi wa kata tano ambazo ni kata ya Nsalaga, kata ya Mahanga, kata ya Iwambi, kata ya Nsalaga pamoja na kata ya Nkuyu iliyoko wilaya ya Kyela. Lakini mmeshuhudia kwamba katika kata hizi zote tano wananchi wameendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Sasa kimsingi ushindi huu ambao chama chetu imepata una tafasiri kuu nyingi sana. Lakini tafasiri ya kwanza, una tafasiri ya kwamba wananchi wanaunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 na 2020. Kwa hiyo kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais kimsingi ndizo ambazo zimepelekea ushindi huu katika nafasi hizi ambazo zimekuwa zikigombewa ndani ya majimbo haya na ndani ya kata hizi. Kimsingi mmeshuhudia wenyewe jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amerejesha nidhamu ya watumishi wa umma. Leo watumishi wa umma wanatambua wajibu wao katika kuwahudumia Watanzania. Lakini sio hivyo tu, 2015 wakati tunazungumza dhana ya elimu bure, wako watu waliobeza. Lakini leo serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza elimu bure, kitu ambacho Watanzania wengi hawakufikiri kama kinawezekana. Lakini leo zaidi ya bilioni 20 kila mwisho wa mwezi zimetengwa kwa ajili ya ndugu zetu wa Tanzania waweze kupata elimu. Sio hivyo tu, ninyi mmeshuhudia Mheshimiwa Rais alipoeleza juu masuala ya kuboresha miundombinu. Leo tumeshuhudia tayari flyover zimeanza kutumika Dar es Salaam. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya kwa nchi yetu yamekuwa ni sababu ya Watanzania kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme tu kwamba uchaguzi huu unatoa taswira kwamba uchaguzi wa 2020 Chama cha Mapinduzi tutashinda kwa sababu tunatekeleza vyema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, katika mkoa wetu wa Mbeya uchaguzi huu unalenga mambo mbalimbali au umetoa tafsiri ya masuala mbalimbali. Kwanza, ushindi wa kata tano katika jimbo letu la Mbeya. Mbeya mjini tulikuwa na kata 4 na kata moja ilikuwa wilaya ya Kyela. Lakini wananchi wa Mbeya hususan Mbeya mjini wameamua kuchagua CCM ili kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Ninyi mmeshuhudia kwamba jinsi gani naibu spika Dr. Tulia Ackson amesaidia kiwango kikubwa cha elimu katika shule zetu ndani ya jiji la Mbeya. Mtakuwa mashuhuda leo tunapozungumza shule mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya. Dr. Tulia Ackson amepeleka vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo mabati, ikiwemo simenti. Lakini sio hivyo tu, katika kuelekea Tanzania ya viwanda, huwezi kuelekea Tanzania ya viwanda kama huwezi kuwawezesha vijana na kina mama kiuchumi. Lakini leo tunapozungumza tayari naibu spika Dr. Tulia Ackson amekwisha wezesha vikundi mbalimbali vya kina mama ndani ya Mbeya mjini. Amekwisha wezesha vijana mbalimbali wajasiriamali katika mkoa wetu wa Mbeya. Haya yote ni sababu ya zilizowafanya wananchi wa Mbeya kuchagua maendeleo na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme kama idara yetu ya vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Mbeya tunatambua na kuunga mkono juhudi za maendeleo Zinazofanywa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson katika kuchochea maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na sisi kama vijana wa vyuo vikuu hapa Mbeya tutaendelea kushirikiana naye katika kuhakikisha kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, ninyi mtakuwa mashuhuda kwamba katika uchaguzi huu katika jimbo la Mbeya mjini, kata hizi nne na hii ya Kyela zinatuma salamu kwa wapinzani kwamba siku za mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Bwana Joseph Mbilinyi kukaa jimbo hili zinahesabika. Kwa lazima waelewe kwamba wananchi wameamua na hawako tayari tena kuendelea kudanganywa na propaganda hizi. Wananchi wamechagua maendeleo. Ninyi mmeshuhudia kwenye mkutano wetu wa kampeni, tumepokea vijana wengi kutoka upinzani, tumepokea watu wengi kutoka upinzani, wote wanasema wanaunga juhudi za maendeleo za Mheshimiwa Rais, wanaunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na Dr. Tulia Ackson katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wito wangu kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuwalinda viongozi wetu na hatutakubali mtu yeyote awakwamishe katika kutekeleza azma yao ya kuwaletea maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, nitumie mkutano huu pia kuishukuru sana kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli kwa kumteua Dr. Tulia Ackson, naibu spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa msimamizi mkuu wa Chama cha Mapinduzi katika kampeni za mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama vijana tulipokea uteuzi huu kwa furaha, kwa sababu Dr. Tulia ni kiongozi ambaye jamii inamwamini, ni kiongozi mwenye ushawishi ambaye tayari amerejesha heshima ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya. Ninayo imani kwamba kazi yetu ni kuwalipa maendeleo wananchi wa mkoa wa Mbeya. Baada ya uchaguzi kuisha, tunachokifanya ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niwaombe ndugu zangu wana Mbeya na Watanzania wote kwamba sasa uchaguzi umeisha na kimsingi tunarudi katika kufanya maendeleo. Wito wangu, tutaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo wote, tutaendelea kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na katika hili niseme, hatutakubali kuona vibaraka wachache wanatumiwa na mabeberu kukwamisha juhudi za maendeleo za Mheshimiwa Rais katika kuwainua Watanzania wanyonge, hasa wa kipato cha chini. Ndugu waandishi habari, kwa niaba ya idara yangu ya vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wetu wa Mbeya, tunamshukuru sana na kumpongeza sana Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson kwa jitihada zake anazoendelea katika kuchochea maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Na ninyi mtakuwa mashahidi kwamba Daktari Tulia Ackson ameunganisha wana Mbeya wote pasipo kujali itikadi zao za vyama, pasipo kujali dini zao, pasipo kujali makabila yao. Hoja yake ya msingi na ambayo sisi kama wasomi tunaiunga mkono ni maendeleo, kwa sababu maendeleo hayana chama, maendeleo hayana kabila. Watanzania wote wanahitaji maendeleo.